Remerciements au Seigneur
Shangwe na shukrani iwe kwa Bwana
pour sa présence
kwa ajili ya uwepo wake
que nous pouvons déjà ou que nous avons déjà
ambayo tunaweza ama yale ambayo tumekwisha kusikia,
pour la précieuse parole que nous avons lu tous ensemble.
kwa ajili ya neno la damani ambazo tumekwisha kusoma sisi sote pamoja,
Ça nous va tout simplement droit au cœur.
linatuingia mara moja kwenye moyo
Et nous suivons l'Esprit qui révèle la
na tunafata Roho inayofunua neno, inayotuzungumzia, ndiyo ambayo kupitia kila neno linatuonya,
qui nous parle. Oui, qui par chaque parole nous interpelle. Que nous le considérions dans Moïse ou dans les prophètes ou dans les psaumes, soit dans l'Ancien ou le Nouveau Testament, l'Esprit de Dieu
iwe tuione katika Musa ama katika manabii ama katika Zaburi, iwe katika Agano la Kale ama Agano Jipya, Roho ya Mungu
rend la parole vivante en nous et a toujours quelque chose à dire.
inafanya neno kuwa hai ndani mwetu na inakuwa na kitu fulani cha kutuambia kila wakati.
La parole ne vieillit pas, elle est toujours nouvelle lorsqu'elle est révélée par le Saint-Esprit.
Neno halizeeki, liko mpya kila wakati, wakati linapofunuliwa na Roho Mtakatifu.
Nous l'avons parfois dit
Tuliweza kuisema kose mara moja, na tunaweza kuipata katika makanisa la Injili ya ujao.
et on peut le trouver particulièrement dans les églises luthériennes Il prie avec un cœur sincère que la parole de Dieu
Wanaomba kwa moyo njema ili neno la Mungu
soit révélée fraîchement du trône.
liweze kufunuliwa pale pale kutoka kwenye kiti.
Mais cela a eu lieu.
Lakini ile ishakafanyika, neno la Mungu
La parole de Dieu a été fraîchement révélée du haut du trône, depuis le trône.
liliweza kufunuliwa kutoka kwenye kiti, kutoka kiti.
Mais Dieu cherche ensuite des hommes qui n'ont pas seulement prié pour que soit révélée, mais qui sont prêts à l'écouter chaque fois qu'elle a été révélée.
Lakini Mungu anataka watu ambao hawakuweza kuomba tu ili waweze kufunuliwa, lakini wale walio tayari ili waweze kulisikiliza wakati wote linapofunuliwa.
Beaucoup ne sont peut-être même pas conscients que leur prière a déjà été exaucée, que Dieu a fait quelque chose de nouveau.
Wengi akose pia hawawezi kutambua kwamba maombi yao iliweza kujibiwa, kwamba Mungu aliweza kufanya kitu kipya tena.
Et ici, dans cette parole
Na hapa ndani ya neno hili
de Lévitique chapitre 26, nous avons lu où il est dit, vous devez enlever ce qui est ancien pour faire de la place à ce qui est nouveau.
la Walawi 26 tuliweza kusoma mahali kunaposemeka kwamba mnapaswa kutoa iliyo ya zamani ili muweze kuacha nafasi kwa yale yaliyo mapya.
C'est bien cela.
Nani hiyo?
C'est bien cela.
Nini hiyo?
Les produits de l'année précédente distribués a déjà été.
Mazao ya mwaka iliyopita ilikuwa imegawanyiwa, ilikuwa shakuliwa.
Nous avons déjà vu et reconnu cela.
Nasi tuliweza kuona na kutambua hiyo, na Mungu aliweza kutupatia kitu fulani kipya ili kiweze kugawanyiwa kwa wakati unaofaa.
Et Dieu a donné quelque chose de nouveau pour qu'il soit distribué convenablement. Oui, à cela, on n'a pas besoin de dire grand-chose, ni d'interpréter.
Ndiyo, kwa hiyo hatuna hitaji ya kuweza kusema mambo mengi ama kuweza kutafsiri.
Le Saint-Esprit le révèle à tous.
Roho Mtakatifu inaifunua kwa ajili ya wote.
Nous savons que lorsque le Nouveau Testament a commencé, beaucoup voulaient encore dire des choses anciennes.
Tunajua kwamba wakati Agano Jipya lilipoanza, watu wengi walitaka tena waweze kusema kitu mambo ya zamani, lakini Mungu alikuwa na watumishi wake, watu wake ambao waliokuwa wakigawa yale
Mais Dieu avait ses serviteurs, ses hommes, qui distribuaient ce qu'il avait de nouveau donné comme révélation de la parole et de l'Esprit.
aliyokuwa amekuwa nayo tena kwa upya, yale alikuwa anataka kutoa kama vile ufunuo wa neno na Roho.
Dieu a toujours eu un reste qui était prêt à accueillir, à recevoir les choses nouvelles.
Mungu alikuwa kila wakati na sehemu mabaki ambayo alikuwa tayari kuweza kukubali na kupokea mambo mapya, na tunawaza hiyo kwa hiyo mauamsho yote iliyopita.
Nous pensons ici tous les réveils. Dieu a toujours eu un reste parmi son peuple qui avait un désir de vivre ou d'expérimenter quelque chose de nouveau avec Dieu.
Mungu alikuwa na mabaki katikati ya taifa lake, wale waliokuwa na hitaji ya kilindi ya kuweza kuishi ama kufanya mazoezi kitu fulani cha mpya pamoja na Mungu.
Cette parole correspondait directement à 100% à ce que nous avons lu et entendu ce matin du prophète Ézéchiel au chapitre 36, au verset 26 et 27.
Neno hili lilikuwa kitembea mia kwa mia kwa yale ambayo tuliweza kusoma na kusikia asubuhi ya leo ya nabii Ezekieli kwenye sura 36 kwa mstari 26 na 27.
Là, il est dit,
Pale nasemeka,
et je vous donnerai un cœur nouveau,
nitawapa ninyi moyo mpya vile vile, nami nitatia roho
et je mettrai en vous nouveau.
mpya ndani yenu,
J'ôterai de votre corps le cœur de pierre et je vous donnerai dans un cœur de chair.
na nitaondosha moyo wa jiwe toka mwili wenu, na nitawapa ninyi moyo wa mwili.
Verset 27. Je mettrai mon esprit en vous. Ferai de vous une personne qui marche
Mstari wa 17, nitaweka roho yangu ndani yenu, Na nitawatembeza ninyi kwa sheria zangu, na mutachunga na hukumu zangu na kuzifanya.
et qui C'est précisément ce qui a eu lieu.
Na hiyo ndio iliweza kusomeka, na hiyo ndio iliweza kufanyika pamoja na taifa la Mungu mpaka kwa wakati huu.
Dieu. Il veut faire de nous de telles personnes qui marchent selon ses paroles, qui font ce qu'il a dit.
Anataka kutufanya watu kama hao ambao wanaotembea kulingana na maneno yake, wale ambao wanaofanya yale aliyosema.
Aucun homme ne peut y arriver lui-même.
Hakuna mtu anayeweza kuifanya yeye mwenyewe ama kufikia mambo hayo yeye mwenyewe.
Il peut essayer 100 fois,
Anaweza kuijaribu hata mara 100, lakini hawezi kuifikia akose kama Roho Mtakatifu anawezi kuweza kuumba kitu fulani kipya ili mapenzi yetu binafsi yaweze kuwekwa ndani ya mapenzi ya Mungu, nasi tuweze kusema sio mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yaweze kufanyika, na mapenzi yake yatafanyika,
à moins que le Saint-Esprit n'ait pu créer quelque chose de nouveau, en sorte que notre volonté soit placée dans la volonté de Dieu, et que nous aussi nous puissions dire, pas ma volonté, mais que ta volonté et ta volonté sur la terre.
itafanyika hapa duniani kama vile ilivyo mbinguni.
Le cœur d'un non-croyant est
Moyo ya musiamini ni baridi, iko ngumu, iko kama vile jiwe, lakini moyo ya mwamini iko nyepesi.
mais le cœur sensible. Il accepte, il reçoit et il réjouit de tout ce que Dieu fait, de tout ce qu'il dit, de tout ce qu'il manifeste au milieu de son peuple.
Yeye anakubali, anapokea, anafurahi kwa yote ambayo Mungu anayofanya, kwa yote anayosema, kwa yote anayoonyesha kwa neema katikati ya taifa lake.
Je ferai de vous de telles marche mes voies.
Nitawafanya watu kama hao wanaotembea ndani ya njia zangu ama sheria zangu, kulingana na sheria na Ezekieli 36 mstari wa 27.
Ézéchiel 36, 29. C'est ça la grande question, de savoir si nous avons reconnu les voies de Dieu en ce temps.
Hiyo ndiyo swali kubwa ya kuweza kujua kama tuliweza kutambua njia za Mungu katika wakati huo.
Lorsque Moïse a trouvé grâce devant Dieu, il a demandé une seule chose.
Wakati Musa alipopata neema mbele ya Mungu, aliweza kuomba kitu kimoja.
Il a parlé à Dieu et lui a dit, si je trouve grâce à tes yeux, alors connaître tes voies, et je saurai par là que j'ai trouvé grâce à tes yeux.
Alizungumza na Mungu akamwambia, kama nilipata neema mbele ya macho yako, sasa nijulishe njia zako, nami nitajua kupitia hayo kwamba nilipata neema kwa macho yako.
Exode 3, verset 13.
Kutoka 33 mstari 13.
C'est de cela aujourd'hui, les gens de Dieu
Na ni kwa hiyo ndio ilikuwa nahusu. Leo watu wanazungumza kuhusu neema ya Mungu, lakini hawatambue njia za Mungu.
voie de Dieu. Mais Moïse, pour montrer
Lakini Musa ili aweze kuonyesha kwamba kama alama kwamba aliweza kupata neema ya Mungu mbele ya Mungu, alitaka ili aweze kujua kitu kimoja, nisema kujua njia za Mungu, ili Bwana Mungu kwamba yale njia ambayo Bwana Mungu anataka kutembea pamoja na taifa lake wakati wake, na kwa kufumba na kufumbua aliweza kutambua yale ambayo Bwana Mungu alikuwa ameambia mtumishi wake na nabii Abrahamu aliposema kwamba kwa miaka 400 samani, kwa miaka 400 wana wako watakaa katika nchi ya ugeni, na kisha sasa nitaweza kuwatosha kwa mkono wa nguvu.
signe qu'il avait trouvé grâce aux yeux de Dieu, voulait connaître une chose, à savoir les voies de Dieu, que Dieu le Seigneur voulait suivre avec son peuple Et en il a compris qui s'accomplit, que Dieu avait dit à son serviteur et prophète Abraham en disant, en 40 ans, tes descendants dans un pays étranger. Ensuite, je les ferai sortir de main puissante. Genèse 15, verset 15.
Mwanzo 15 mstari 13.
Moïse a trouvé grâce aux yeux de Dieu et le Seigneur lui fit connaître ses voies.
Musa alipata neema mbele ya Mungu na Bwana akamjulisha njia zake.
Et Moïse alla plus loin.
Na Musa akaenda tena mbali akasema, Bwana, kama nilipata neema mbele ya macho yako, sasa unapaswa tutembea pamoja nasi, kama sivyo sitatoka, sitatembea kama.
Il dit, Seigneur, trouve grâce, alors tire avec sinon, tirait du tout. Exode 13, Exode 13, verset 15.
Kutoka 13, Kutoka 13 mstari wa 15 na 16.
Voyez-vous de quoi il s'agit? Pas seulement de de Dieu et ensuite suivre ses propres voies, pas seulement de parler de la grâce de Dieu et ne pas reconnaître de quoi il s'agit.
Unajua yenyewe nahusu sasa, na sio tu kuzungumza kuhusu neema ya Mungu na kisha kufuata njia zao binafsi, na sio kuzungumza kuhusu neema ya Mungu na kushinda kutambua yani kitu gani kinachohusu, lakini neema ya Mungu inafungwa yote yote.
Mais la de Dieu englobe tout. La grâce de Dieu.
Kwa neema ya Mungu macho yetu yanapakaliwa na inakuwa wazi ili tuweze kuona yale Mungu anayofanya sasa.
Nos yeux sont oints et ouverts ce que Dieu maintenant. Amen.
Amina.
Par la grâce de Dieu, nous sommes renouvelés.
Kwa neema ya Mungu nasi tunafanya upya. Kwa neema ya Mungu tunaongozwa na kuongozwa, na kwa neema ya Mungu tunaweza kutambua njia za Bwana katika wakati huu.
De Dieu, nous sommes guidés. Par la grâce de Dieu, nous pouvons reconnaître les voies du Seigneur en ce temps. Nous pouvons alors bien comprendre Moïse.
Na pale sasa tunaweza kuelewa sasa vizuri Musa hakutaka ili aweze kufanya ama kusema kitu fulani katika mashaka, ama hakutaka ili aweze kusema akose, lakini
Il ne voulait pas faire ou tout ou rien. Mais
ama kitu fulani ama kingine, lakini hapana, hapana, lakini alisema kwamba kama nilipata neema mbele ya macho yako, ni kusema nijulishe njia zako.
j'ai trouvé grâce à tes yeux, fais-moi connaître tes voies. Et voici que cela défilait comme un film devant ses yeux, et il pouvait voir ce que Dieu avait fait en ce temps-là, conformément à ses promesses.
Na tazama sasa kwamba ile ikatembea kama vile filamu mbele ya macho yake, na pale sasa angeliweza kuona yale Mungu aliyokuwa amefanya katika wakati huo kulingana na ahadi zake.
N'oublions jamais cela.
Tusisahau hiyo.
Le peuple de Dieu doit reconnaître voir la promesse de Dieu
Taifa la Mungu inapaswa kutambua na kuamini ahadi ambayo Mungu aliyowapatia ili iweze kutimilika katikati yao, ili na Mungu aweze kufanya yale anayotaka nasi tuweze kubarikiwa kweli kweli.
afin qu'elle s'accomplisse au milieu de lui. Dieu fasse ce qu'il veut et que nous tous réellement bénis. Toute autre chose passer à côté ce que Dieu fait.
Kitu kingine ni kupita pembeni ya yale ambayo Mungu anayofanya sasa, na tunajua kwamba katika nchi mahali pote kuna mambo ya kuweza kusikia na ya kuona.
Et nous savons que dans le pays, tout endroit, il y a des choses à entendre et à voir. On entend est le Christ.
Unasikia hapa eti ni Kristo, lakini sasa swali ni ya kujua Kristo iko wapi kweli kweli?
Mais la question est de savoir où est-il véritablement. Là où l'on écoute volontiers sa parole, où on offusqué, mais là où
Ni kusema ni pali kwenye wanasikia vizuri vizuri kwa mapenzi yake na kwa furaha neno lake, kwenye hawakwazike kwa yale yanayofanya, lakini mahali kwenye wanafurahi kwa moyo wote kwa yale ambali kwamba aliweza kushuka ili tena aweze kuzungumza tena ingine mara moja kwa taifa lake.
avec foi, nous sommes pour cela reconnaissants de tout cœur.
Na kwa hiyo tunashukuru kwa moyo wote.
Lui-même a promis, je mettrai mon esprit
Yeye mwenyewe aliahidi kwamba nitaweka roho wangu ndani mwenu,
je mettrai mon esprit dans votre cœur et je ferai de vous de
nitaweka roho yangu ndani ya mioyo yenu, na nitawafanya watu kama hao wanaotembea katika sheria zangu, kulingana na Ezekieli 36:17.
Nous savons lorsque la première création a eu lieu, l'homme était bien là, mais il était mort.
Na tunajua kwamba wakati maumbile ya kwanza ilipofanyika, mtu alikuwa pale, lakini alikuwa amekufa.
Et lorsque Dieu s'est soufflé souffle de il debout sur ses pieds et il était une âme vivante.
Lakini wakati Bwana alipopuliza ndani mwake pumzi ya uzima, akasimama kwenye miguu yake na akawa nafsi iliyo hai.
Aujourd'hui, il y a des gens, des assemblées qui sont spirituellement morts.
Lakini leo kuna watu na makusanyiko zenye shaka kufa mahali ya kiroho,
À moins que le Seigneur ne fasse entrer son esprit en nous.
akose kama Bwana hawezi kuingiza roho wake ndani mwetu, kitu gani kinaweza kupitikana wakati Bwana alipofufuka?
Qu'est-ce qui peut passer lorsque le Seigneur Jésus est ressuscité? Il avait fait la promesse à ses disciples
Ametoa ahadi kwa wanafunzi wake kwamba Roho Mtakatifu ataweza kushuka juu yao, lakini wakati wa kutanana nao ya kwanza pamoja nao baada ya ufufuko wake, alipuliza juu yao akawaambia, pokea Roho Mtakatifu kulingana 22 mstari wa 11.
viendrait sur eux. Mais dès sa première rencontre, eux, après la résurrection, il a soufflé sur eux, il a dit, recevez le Saint-Esprit selon Jean 22. Il a soufflé sur eux comme lorsqu'Abraham, Adam a
Kama vile wakati Adamu alipopokea pumzi ya uzima,
il leur a ainsi donné son esprit.
aliweza kuwapatia roho wake ili waweze kugeuka kuwa hai, na tangu hapo sasa waliweza kutumikia Bwana.
Désormais, à partir de la servir le Seigneur. Oui, il a fait de nous de telles personnes capables de marcher dans ses voies.
Ndiyo, na alifanya hivyo kwetu sisi watu kama hao ambao walio tayari ya kuweza kutembea katika njia zake.
L'homme naturel n'accepte rien de l'Esprit de Dieu.
Mtu wa mwili hakubali mambo hata kimoja ya roho wa Mungu, iko kama vile upumbavu kwake,
Folie pour lui. Cela le répugne.
ile na mkwaza, haitaki kamwe.
Il ne le veut pas. Mais l'Esprit de Dieu nous, en nous l'accomplira.
Lakini roho wa Mungu ndani mwetu itaitimiza.
Il l'a déjà accompli jusqu'aujourd'hui et ce qu'il manque
Aliweza kuitimiza mpaka leo, na yale inayokosekana mpaka kwa kumalizika ataionyesha ndani mwetu sisi sote kwa neema.
l'achèvement, le manifestera en nous tous. Nous n'abandonnons pas. Nous tenons ferme, nous persévérons juste, car celui qui persévère jusqu'à la fin sera couronné de Matthieu 24.
Hatuache, tunapaswa kufanya uvumilivu mpaka kwa mwisho, kwa maana yule anayevumilia mpaka mwisho, yeye ndiye atakayevikwa taji kulingana Mathayo 24 mstari wa 13.
Maintenant, il s'agit de tout.
Sasa inahusu yote.
Maintenant, oui, c'est maintenant que tout se joue.
Sasa ndiyo, na ni sasa ndipo yote inafanyika.
Nous ne pouvons plus regarder de nous à droite, à gauche, ni en arrière.
Hatupasi tena kuangalia karibu yetu kwa kushoto na kwa kume ama nyuma, hapana.
Non, nous regardons
Hatuangalie, tunaangalia Yesu peke yake, mwanzo na mwisho wa imani yetu.
Nous ne sommes pas non plus comme le peuple Israël.
Hatunungunike pia kama vile taifa la Israeli liliponungunika.
Nous ne sommes pas mécontents. Nous savons que Dieu poursuit son chemin.
Hatukwazike, lakini tunajua kwamba Mungu anaendelea njia zake pamoja na taifa lake.
Si nous voulons nous dire la vérité les uns aux autres, nous devons dire que Dieu nous a fait connaître ses voies et que son bras nous a été manifesté en ce temps.
Na kama tunataka kusemiana sisi sote kweli, sisi kwa sisi, tunapaswa kusema kwamba Mungu aliweza kutujulisha njia zake na kwamba mkono wake iliweza kuonyeshwa kwetu katika wakati huu.
Amen.
Amina.
Et je crois que pour cela, nous avons une raison particulière
Na naamini kwamba kwa hiyo tuna sababu ya kipekee ya kuweza kushukuru Bwana na kuweza kumtumikia kwa moyo wetu wote na kutembea ndani ya njia zake.
de remercier le Seigneur et de le servir de tout notre cœur et de marcher dans ses voies. Il Il y avait encore un autre passage biblique du Nouveau Testament par rapport à ce que nous avons entendu ce matin.
Kulikuwa tena ingine ya andiko ya Biblia ya Agano Jipya kulingana na yale ambayo tuliyosikia leo asubuhi.
Il est dit là que l'Esprit souffle comme il veut.
Inasemeka pale kwamba roho inazunguka kama vile anataka.
Lorsque le Seigneur Jésus a parlé à Nicodème,
Na wakati Bwana alipozungumza na Nikodemo, alikuwa amezungumza kuhusu upepo inaovuma,
vent, et tu entends le sifflement, et tu ne sais pas d'où il vient
na unasikia kuvuma kwake, lakini haujue mahali kwenye natoka na mahali kwenye napoenda, kulingana na Yohana 3:8.
Jean 3, verset 8. Une chose que nous savons, le vent souffle, il y a quelque chose qui se passe.
Lakini kuna kuwa kitu moja kinachojua, wakati upepo unapovuma kuna kuwa kitu fulani kinachopitikana.
En ces jours où la tempête traverse le pays,
Katika wakati huo ambako upepo unapozunguka katika nchi, unasikia, unaitambua yale yote yanayopitikana wakati upepo kama hiyo inapovuma katika nchi.
oui, tout ce qui se passe lorsque tel vent souffle dans le pays. Et quand le vent de l'esprit dans le pays, soufflera dans le pays, on entendra quelque chose.
Na wakati upepo wa roho itakapovuma ama wakati itakapovuma katika nchi, utasikia kitu fulani, na pale sasa mtu mmoja ama mwingine ataweza kushikwa, utaweza kutambua kose hiki na hiki, hatujue.
Alors l'un ou l'autre sera embarqué, sera saisi, découvrira ceci ou cela, on ne sait pas. Le vent peut agir de différentes manières.
Lakini upepo inaweza kutumika mwa watu tofauti.
Il ouvre fait quelque chose.
Kwa mmoja anaweza kutosha kifuniko cha nyumba, na kwa mwingine kuweza kufanyika kitu kingine, na mahali pote kunapitikana kitu fulani cha tofauti.
Vous savez que partout, se passe quelque chose différent. Vent avec une puissance, manière, on voit quand même.
Lakini wakati upepo ilipopita na nguvu kama hiyo, mahali yote unaona maalama za kuonyesha baada ya hiyo.
Il en est de même avec nous qui sommes devenus.
Na iko hivyo hivyo kwetu sisi tulioamini.
En ce temps, cet homme, Nicodème a demandé cela devait arriver.
Katika wakati huu Nikodemo aliuliza namna gani ile inaweza kufanyika, na Bwana akamwambia ni kama vile upepo inaovuma, unasikia kuvuma kwake, lakini haujue mahali kunapotoka ama kwenye kuenda.
Le Seigneur dit, c'est comme le vent qui entend son sifflement, mais tu ne sais pas Jean 3, verset 8. Mais une chose est sûre, lorsque le vent souffle, se passe.
Yohana 3:8. Kitu moja ni cha kweli, wakati mahali kwenye nguvu ya roho ipopitikana, kunapitikana kitu fulani cha kuonekana, na kulipitikana kitu fulani.
Il se passe quelque chose. La Pentecôte, c'est quand le vent impétueux du ciel.
Wakati siku ya Pentekoste kulikuwa nguvu ya hatari ya kutoka mbinguni, na walikuwa wakisikia, walikuwa wakiona, kulikuwa kipitikana kitu fulani katikati ya taifa la Mungu.
Et on voyait, il s'est passé quelque chose parmi le peuple de Dieu. La même chose a été maintenant en ce temps avec nous.
Pale hicho kitu kimoja kinafika ama kinapitikana tena sasa katika wakati huu pamoja na sisi.
Et je me souviens de deux services divins.
Na ninakumbuka kuhusu makusanyiko mawili ya kiungu, nilitaka kuweza kuichunguza kama inahusu na hiyo makusanyiko.
J'aimerais bien le vérifier s'il s'agit du même service. Lorsque Frère Branham prêchait, alors qu'il priait, tout à
Wakati ndugu Branham alikuwa akihubiri, na sasa wakati alikuwa akiomba, pale pale
tel grondement ça
kukawa nguvu fulani ikapitikana karibu ya makusanyiko ya madhabahu, na wakasikia nguvu.
près de la plateforme, et il a dit, le même esprit descendu à la Pentecôte est descendu ici aujourd'hui et est venu sur toute l'assemblée.
Na akasema huyo roho mmoja wa Mungu aliyeshuka siku ya Pentekoste imeshuka leo hapa, na ilikuja juu ya kusanyiko lote.
L'Esprit de Dieu encore de la
Roho ya Mungu inatenda tena mahali kama hiyo.
Nous chantons en effet l'Esprit de Dieu agisse encore une fois.
Tunaimba eti roho wa Mungu inatenda tena ingine mara moja.
Quand je l'ai entendu ce que récemment en Inde, j'ai pensé,
Wakati niliposikia hii yale iliyopitikana huko India, niliwaza kwamba hiyo ni kweli.
ça c'est la vérité. L'Esprit de Dieu agit encore une fois pour
Roho ya Mungu inatenda tena ingine mara moja ili aweze kutimiza kila neno mahali pote.
parole en tout lieu.
Mahali pote Roho wa Mungu anatenda ingine mara moja.
L'Esprit de Dieu agit encore. Puis j'ai pensé, cela nous sert
Na kisha nikawaza, ile ina maana gani kwetu kama roho ya Mungu inaweza kutenda mahali pote kama haitendi ndani mwetu?
pas en rapidement, puis un deuxième couplet pour cantique.
Pale pale na haraka haraka tuliweza kuongeza nikaongeza kipande kingine cha nyimbo eti sasa roho wa Mungu inatenda katikati yetu sasa.
Maintenant en nous.
Amina.
Plus important.
Na hiyo ndio ni ya lazima sasa.
Servir
Ina maana gani kwamba roho wa Mungu anatenda kwenye dunia yote mzima nasi hatuwezi kuingizwa katika hicho kitendo?
pas impliqué dans cette action. Que Dieu nous fasse
Acha Mungu aweze kutufanyia neema ili mtu asiweze kufanya moyo wake mgumu na mtu asiwaze kwamba akose hatujue kitu gani tunachozungumza.
son cœur, pense que nous ne savons pas ce dont nous parlons. Nous savons ce que l'ancien devait être supprimé pour faire place à ce qui était nouveau.
Tunajua yale tunayosema. Ya zamani ingepaswa kumalizika ili uweze kuacha nafasi kwa yale iliyokuwa mapya, na hiyo inatembea na yale ambayo nabii wa Agano la Kale anasema Isaya,
Et cela correspond à ce que dit le Testament. Les prophéties
maunabii za mbele ziliweza kutimilika na mambo natangaza mambo mapya.
sont réalisées, annonce des choses nouvelles. 5.
Isaya 48:5.
Dieu est un Dieu vivant.
Kwa nini Mungu ni mwenye aliye hai? Yeye anatoa maagizo.
Vous savez qu'au temps de ce que le Seigneur a
Mnajua kwamba wakati wa Musa yale ambayo Bwana alikuwa ameahidi kwa Abrahamu ilitimilika, na akaweza kutamjulisha mambo mapya, na ile ikajifunua katikati ya wale ambao walikuwa wakiamini katika wakati huo.
il fit connaître nouvelles. Et là au milieu de ceux qui croient, qui croyaient en faisait.
Ndio wale walikuwa wakiamini kwa wakati huu ule yale ambayo Mungu alikuwa akifanya.
Il est écrit qu'il y avait des ténèbres dans le pays si épaisses
Inasemeka kwamba kulikuwa giza katika nchi ya Misri Ilikuwa kubwa sana, ilikuwa kubwa sana kama vile unaweza kuigusa, unaweza kuipapasa.
Dieu était la lumière du jour.
Lakini mahali kwenye taifa la Mungu lilikuwa ikikusanyika, kulikuwa nuru ya mchana, na jua ilikuwa ikiangaza katika nguvu zake zote na mwanga wake wote. Na ilikuwa hii, na iko hivyo hivyo tena leo.
La terre,
Giza inajaa katika dunia, inafunika mataifa, lakini kwenye taifa la Mungu kulionekana nuru ya kuangaza sana na ya utukufu.
pourquoi nous avons vu ce que
Kwa nini? Tuliweza kuona yale ambayo Mungu anayofanya kwa sasa, na inasemeka kwa ulingana na kuja kwa kwanza kwa Kristo kwamba taifa liko kikaa katika giza liliona nuru kubwa.
Et il est dit par rapport à la première venue de Christ, qui habitait dans les ténèbres, Matthieu 4, verset 16.
Mathayo 4:16. Kwa nini?
Jésus est la lumière du monde.
Kwa maana Yesu ni nuru ya dunia.
Il a envoyé sa parole sortir sont dans les ténèbres et les éclairer.
Alituma neno lake ili aweze kutoa wale wote walio katika giza na kuweza kuangazia.
Oui, le prophète l'a résumé avec les paroles suivantes.
Ndiyo, na nabii akaweza kusema katika maneno haya, eti nikawafanya ninyi watu ambao mnaotembea katika njia zangu.
Ferai de vous des personnes qui Ézéchiel 36, verset 27.
Ezekieli 36 mstari wa 27.
Là, on n'a pas besoin d'explication, d'interprétation.
Na pale hatuna hitaji ya matafsiri ama maelezo.
Telle personne qui marche dans mes voies.
Watu kama hao ambao wanaotembea katika njia zangu, katika sheria zangu.
Nous avons trouvé grâce devant Dieu.
Nasi kama tuliweza kupata neema mbele ya Mungu, nasi tunaweza kuomba Bwana, kama iko hivyo sasa basi nijulishe njia zako, nionyeshe njia zako,
Dieu, s'il en est ainsi, fais-moi, montre-moi, afin que je marche.
ili niweze kutembea ndani.
C'est ainsi.
Na ni hivyo Mungu aliweza kutuonyesha njia zake, njia yake, ili pamoja na taifa lake katika wakati huu.
Dieu nous a montré avec son peuple dans ce temps. Amen.
Amina.
Et sur ce chemin
Na katika njia hii, na katika njia hiyo, na katika njia hiyo inayoongoza katika utukufu, nasi tutaweza kutembea ndani mpaka tuweze kutoka katika imani tukiona tuliyoamini.
mène à la gloire, nous marcherons jusqu'à ce que de la foi à la Vous savez, nous sommes si reconnaissants pour ce que Dieu a fait dans ce temps.
Na tunajua kwamba tunashukuru Mungu kwa ajili ya yale aliyofanya kwa wakati huu, sana sana kwa ajili ya kutuma mtumishi wake na nabii wake.
L'envoi de son serviteur et prophète. Chose particulièrement marqué les dernières semaines aux États-Unis.
Lakini kitu moja kiliweza kunipiga hii juma mbili zilizopita huko Amerika.
On ne peut pas toujours présenter un homme, même si Dieu l'a utilisé d'une manière puissante.
Hauwezi kuweza kuonyesha mtu hata kama Mungu aliweza kumtumikisha mahali ya kipekee.
On devrait se contenter sens et le but pour lequel tel homme de Dieu a été envoyé.
Unapaswa kusimamia katika lengo gani na maana gani hiyo muyo mtu wa Mungu aliweza kutuma kwa ajili yake.
J'ai utilisé cet exemple.
Niweza kutumikisha mfano hii
Dans le monde anglo-saxon,
ndani ya ulimwengu ya Uingereza sana sana
on a la notion de présentation.
kuna funzo ya kuonyesha.
On ne connaît pas un homme à moins qu'il ait été présenté quelquefois
Aujue mtu kakoti kama aliweza kuonyeshwa mbele mbele, aweza kuweza kumjua.
faire vraiment s'asseoir. Et j'ai dû dire
Na niweza kusema
qu'il ne servait
kwamba haikuwasaidia hata mtu mmoja kuweza kujionyesha tena kila wakati na kuweza kusema eti ni ndugu Frank, huyu ni ndugu Frank na kadhalika na kadhalika.
présenter continuellement et une seule fois suffit une personne
Ile mara moja inatosha kwa mbele ya huyo mtu, na pale unasikia tena yale ambayo waweza kuelewa yale ambayo ilikuwa imesemeka.
s'attend à ce et compris on ne peut pas simplement présenter
Hawezi kuonyesha, hawezi kuonyesha, hawezi kuonyesha. Unapaswa kufika kwa hatua kwamba huyo mtu wa Mungu aliweza kutumiwa ili aweze kuleta mioyo ya watu wa Mungu kwa watoto wa Mungu kwenye imani halisi ya baba zao, na kuweza kutoa hiyo mambo yote kwenye meza, ili meza iweze kupangwa tena upya kwa neno lilofunuliwa na Mungu kwa wakati huu.
Dieu pour ramener les cœurs la foi originale et pour enlever tout sur la que la table soit à nouveau parole révélée par Et alors on n'a pas toujours besoin de dire derrière et devant, disons ce que Dieu a dit et fait.
Na pale sasa hauna haja ya kuweza kusema nabii nabii na mbele na nyuma, lakini kuweza kusema yale ambayo Mungu aliyosema na kufanya katika neno lake takatifu.
Et fait de nous des personnes qui marchent ensuite dans ses voies.
Na Mungu anafanya watu kama hao ambao wanaotembea tena katika njia zake.
C'est une grande différence.
Hiyo ndio tofauti kubwa.
Que l'on dise sans cesse, avez-vous déjà entendu, ça aurait été la même chose autrefois quand Jean apparut.
Waseme bila kuchoka, eti mshaka sikia, mshaka sikia. Ndio ile ingeliweza tena kuwa kile kitu kimoja wakati Yohana alipoonekana.
Et les disciples n'auraient compris
Na kama wanafunzi hawangeliweza kuelewa kwamba habari ya wokovu ilikuwa imeendelea, na kama hawangeliweza kuendelea na kusema sikia, tunataka tuweze kuwazungumzia leo kuhusu Yohana Mbatizaji.
ils avaient continué à dire, nous voulons aujourd'hui des gens n'étaient pas de Jean-Baptiste
Kazi haikukuwa kuweza kuzungumza kuhusu Yohana Mbatizaji.
à
Kazi ilikuwa ni kuweza kutambua njia ya Mungu na kuweza kutembea ndani.
marcher.
Amina.
Dieu avec tous ses serviteurs, mais il n'est pas resté sur place.
Mungu alikuwa na watumishi wake wote, lakini hakuweza kubaki hapo, hakuweza kubaki pale, lakini aliendelea, aliweza kuendelea tena mbali.
Mais il a continué, il a continué son ministère.
Yohana alikuwa na huduma yake, na wale
Ceux qui vivaient en ce temps
ambao walikuwa wakiishi katika wakati huo waliweza kumfuata na kufurahi, na angeliweza kusema Rafiki ya bwana harusi anasikia sauti ya bibi harusi na kusema eti hiyo furaha iliyo yangu sasa inakamilika.
et pouvaient dire, les en Qui est la mienne, que
Inaomba
il faut qu'il
sasa waweze kuenda, inaomba sasa aweze kupanda, mimi niweze kushuka. Na mimi sasa hiyo.
lorsque certains des disciples
Na wakati wanafunzi wa moja wa Yohana hawangi bado walikuwa, wakati walipo bado kujua kwamba mwili kwa umevaa mwili, waliweza kumtuma eti wende sasa tena mwende muuliza nyinyi wenyewe kama ni yeye ama hapana,
en leur ou si nous devons
ama tunapaswa tena kumngoja mwingine.
des gens qui disent que Jean a douté.
Kulikuwa watu wanaosema kwamba Yohana aliweza kushakia.
Dans la Bible,
Kama mtu fulani anaweza kuona mahali fulani kwenye Yohana alishakia, anaweza kunisomea andiko hiyo. Yohana alikuwa ni mtu aliyekuwa amejazwa na Roho Mtakatifu kutoka tumbo ya mama yake. Alikuwa akijua Kristo alikuwa nani, na alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu anayetoa dhambi za ulimwengu.
ôte le péché. 1 verset 29.
Yohana 1:29.
Il y avait encore quelques-uns qui s'accrochaient à lui,
Lakini kulikuwa mmoja mwenyewe alikuwa akishikamana naye, mwenyewe alikuwa bado kujua kwamba saa yake ilikuwa imefika.
compris était venu.
Ndiyo, kwamba saa ya Bwana Yesu ilikuwa imefika.
L'heure du Seigneur
Na kisha wakati walipoenda wakasikia, na inasemeka tangu wakati huo waliweza kufuata Bwana Yesu Kristo.
Ils sont allés, ils ont suivi le Seigneur. Le Seigneur veut faire de nous personnes qui reconnaissent le
Yesu Bwana anataka kutufanya watu kama hao wanaotambua njia zake, wanaotembea ndani, wasiosimama lakini ama kuzunguka zunguka, lakini waliotambua, walioelewa yale ambayo nabii aliweza kutumwa kwa wakati huu, ni kusema kuweza kurudisha neno.
prophète a été Et maintenant, expérimentons quelque chose que nous ne pouvons pas ignorer.
Na sasa nasi tutaishi mambo ambayo hatuwezi kusahau.
Nous faisons maintenant l'expérience.
Nasi tunafanya mazoezi sasa ya nguvu ya neno la Mungu lilofunuliwa katika wakati huu. Neno haliwezi kurudi kwa bure, linapaswa kutimiza yale ambayo Bwana aliyolituma kulingana na Isaya 55 mstari 11. Na sio kwamba tuweze kufanya kitu chochote.
Je sais, l'homme est mal compris dans
Najua kwamba mtu aliweza kusikiliwa vibaya katika yale alisema,
celui qui veut mal le comprendre.
kwa yule ambaye anataka kusikia vibaya, lakini siwaze kwamba mtu kama huo anaweza kuwa katikati yetu. Tunataka kuweza kusikia vizuri vizuri Mungu wakati Mungu anavyotenda na wakati anaposema, kuweza kupanga mambo yote vizuri mahali ya kiungu. Wanafunzi kwa wakati wa hangeweza kusimamia katika huduma wa Yohana, na kisha Bwana wetu Yesu alipokuja na huduma yake na siku ya Pentekoste, na Roho Mtakatifu ikaanza kutenda mahali ya nguvu.
Puissant. Il ne pouvait pas revenir aux époques en arrière,
Hawangeliweza kurudia kwa wakati huko nyuma ya nyuma, lakini wangelipaswa kusonga mbele, kwa maana Roho ya Mungu alikuwa akiwasukuma kusonga mbele. Nani mimi nawaambia, toka siku ya uamsho Roho Mtakatifu iliendelea kusonga mbele kwa nguvu, na kulikuwa
Il y a eu réveil sur réveil.
uamsho juu ya uamsho, na sasa anasonga mbele mpaka kumalizika, mpaka kwa utimilifu, ili wale walio tayari kuweza kutembea katika njia za Mungu wasiweze kuangalia nyuma, lakini waweze kuelewa kwamba Bwana Mungu, yale ambayo Bwana Mungu aliyofanya kwa neema, kwa mbele katika imani kwa Bwana,
Ce que le Seigneur Seigneur, l'heure est venue d'introduire l'équilibre dans la
kuweza kukamata msimamo mjema katika mahubiri, msimamo mzuri katika ya kiungu. Msimamo mzuri ya kiungu inakuwa sehemu katika utangazaji wa neno la Mungu. Amina.
Il y a eu un temps
Kulikuwa wakati
où nous avons mis
ambako tuliweza kuweka mbele yale ambayo Mungu aliyofanya.
ce que Dieu a fait.
Sasa ni wakati ambako sasa tunapaswa kusimamia ama kukamata sana yale ambayo Mungu
Voulons-nous fera?
atakayofanya tena,
Et cela n'est plus très loin.
na ile haiko tena mbali. Bwana Mungu atajionyesha kwa nguvu katikati ya taifa lake, katikati ya wale ambao walioelewa huduma ya nabii inahusu nini
Se manifestera le ministère et ce qui
na yale ambayo na yale ambayo ingelipaswa kuonyeshwa
être par ce ministère.
kupitia huduma hiyo katika wakati huu. Lengo yetu, nia yetu inapaswa kukamatiwa, inaongozwa tu kwa Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu, na ni yeye ndiye anayetembea katikati ya vinara saba vya dhahabu.
Attention, tournez Jésus-Christ, c'est lui qui marche des sept chandeliers. Et nous le savons, selon la révélation
Nasi tunajua kulingana na ufunuo ya ufunuo, nasi tunashukuru kuweza kupata sehemu katika yale ambayo Mungu anafanya.
ce que Dieu fait, qui marche dans ses
Mungu anataka kutufanya watu wanaotembea katika njia zake, wasioangalia nyuma, lakini wanaosonga mbele ili waweze kufikia kwenye lengo.
Comme quelqu'un l'a prié,
Kama vile mmoja aliweza kuomba, tunaamini kwamba Bwana wetu Yesu atarudi hapa karibu.
Jésus ne sont pas des temps,
Nasi hatuwekake wakati ama mwaka, lakini
mais nous voulons simplement trouver
tunataka tu kuweza kupata sehemu, tupata neema mbele ya Mungu mweza yote, na tuweze kutayarishwa kama vile anavyotaka.
comme il revient.
Na wakati atakaporudi, kama
Scribe dans un des évangiles,
vile nasemeka katika moja ya Injili, iwe asubuhi ama usiku ama jioni,
Seigneur vienne
acha Bwana akuje aweze kutukutana, tuko tayari tuweze kuingia pamoja naye katika utukufu wa mbingu.
et je vous donnerai un cœur nouveau et un esprit nouveau.
Nitawapa moyo mpya na roho mpya.
Amen.
Amina.
36.
Ezekieli 36 mstari 16.
C'est ce que le Seigneur a fait.
Na ni hiyo ndiyo Bwana aliyotufanyizia kwa neema.
Celui qui est vraiment
Na ila tu yule aliyefanya upya, yule ndiye atakaoweza kufanyipatia sehemu kwa mambo mapya ambayo Mungu anayofanya.
fait place pour la chose nouvelle que Dieu a fait. Sinon, nous à l'ancien.
Kama sivyo, tutaweza kurudia katika mambo ya zamani.
Tout à fait honnête avec
Na kubalishwa sana na nyinyi nyote.
d'abord appris à connaître le ministère
Wakati tuliweza kujifunza kujua huduma ya ndugu Branham, na kwamba tukaweza kusikia kuhusu kweli za kibiblia na pia kuhusu ubatizo wa kibiblia, na pale nilitaka kuweza kurudia kwa zamani, na niliweza kusema Bwana unibariki, uliweza kuwa pamoja na mimi.
du parler toujours voulu revenir le baptême doit,
Sasa ubatizo sasa inapaswa kuwa ya kweli, hata kama haingekuwa ya kweli, inapaswa kuwa ilikuwa ya kweli, hata kama ingekuwa ya kweli.
il n'était pas quand même il n'était pas juste.
Mnaona ni yale nataka kusema, sivyo?
Ce que je veux dire, j'ai toujours voulu
Nilikuwa nataka kurudia katika ya zamani na kuweza kujipatia masababu zangu, lakini siku ilifika ili niweze kuelewa kwamba haupashi kukamatia kwa ya zamani na kisha uweze kupata mambo mapya.
me servir
Amina.
Il faut lâcher pour pouvoir
Inaomba kuacha ili uweze kushika,
lâcher l'autre, l'un pour pouvoir saisir
kuweza kuacha kimoja ili uweze kukamata kingine. Watu wengi wanakuwa na mikono miwili kinjaa na wanashika ya zamani.
ont les deux mains et l'ancien. Excusez-moi, vous voyez ce que je veux dire.
Munisamehe, munataka kuona yale nataka kusema, na kisha wanataka kuweza kupokea tena kitu kingine kipya.
Ils veulent ils ne peuvent rien nouveau à moins qu'il n'ait laissé tomber
Hawawezi kupokea kitu fulani kipya akosi kama hawezi kuacha kitu, kuweza kuacha ile ya zamani.
les mains libres.
Na pale wanaweza kuacha mikono iliyo wazi ili uweze kushika mambo mapya sasa.
Dans ce temps, fait la
Na ilikuwa hivyo katika wakati huu. Mungu alifanya neema ya kuweza kurudi kwake kwa mikono iliyo wazi na kuweza kusema, Bwana, uliweza kuweka katika gala chakula kipya, neno lako takatifu lililofunuliwa kwa wakati huu, nasi tunataka kuipokea kwa moyo wetu wote na nafsi yetu yote.
emmagasiné nouvelle vivante, ta parole glorieuse révélée. Beaucoup de choses, comme le thème de la et beaucoup
Na kuna wengi, kuna mambo mengi kama vile kitu cha maneno yanasema kuhusu uungu ama maneno mengi ya Biblia.
voulu
Unataka kila wakati kuweza kurudia katika mambo ya zamani na kuweza kusema ndio uliweza kuamini hiyo katika miaka mingi, uliweza kujifunza hiyo, lakini sasa kiko nini sasa?
cru cela années, et toi on y a cru soi-même, prêcher soi-même.
Uliweza kuiamini wewe mwenyewe na uweza kuishika kwako mwenyewe.
À quoi sert tout cela?
Ina maana gani hiyo yote kama hakuweza kuangaziwa na Roho Mtakatifu?
T'es
Na ndio maana ni lazima sana ili wale wote wanaotaka kutaka kusonga mbele pamoja na Mungu waweze kumaliza, weka mwisho kwa yale yote ya zamani na yale yote iliyo yao binafsi, na kuweza kusema Bwana, tangu sasa leo nataka kukutumikia kwa moyo wangu wote na nafsi yangu yote.
il est terme à tout ce qui leur est parti Vous savez, déjà baptisé, j'ai déjà baptisé
Mnajua nilishakaweza
Je ne sais combien de personnes
Nishakabatiza watu wengi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Je n'étais pas encore moi-même baptisé.
lakini mimi mwenyewe nilikuwa si bado kubatizwa kama hivyo.
Parfois un peu, on est parfois un peu abattu.
Unakuwa kama vile unapigwa na pia hata hujaweza kuitambua, lakini nilikuwa nimekubalishwa 100% kwamba ilikuwa tu ya kibiblia.
Même pas. J'étais 100% convaincu. Une parole Tout à coup, je me dis, mon qu'est-ce que tu as fait?
Na pale pale nikasema, Mungu wangu, kitu gani nilichofanya?
Tu prêches tous les autres qui viennent.
Unahubiri watu wengine kwamba wanapaswa kubatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na kisha sasa nami niweza kupata njia haraka haraka.
J'ai très vite
Ndio niliweza kupata njia kwenda kwenye maji.
trouvé le chemin. Doit d'abord
Mungu anapaswa kwanza kutusaidia sisi sote
tous que nous devons
na tuweze kutambua kwamba tunapaswa kuacha iliyo ya zamani.
faire la place des nouvelles.
Tunapaswa kufanya nafasi, kuachia nafasi kwa mambo mapya.
Nous pris
Mnaweza tushaielewa sisi sote, tushakasikia hiyo yote.
place nouvelle.
Ndiyo, amina. Kuweza kuacha nafasi kwa mambo ya mpya, ya mambo ya zamani.
Oui, de l'ancienne alliance que le Seigneur a fait.
Ndiyo inaandikwa katika Agano la Kale kwambayo Bwana aliyofanya, aliweza kufanya agano jipya.
Quand la chose nouvelle vient, l'ancienne est passée.
Na wakati kitu kipya, kitu cha zamani kiliyopita, akaweza kujaza kazi yake ama lengo yake.
Elle a son devoir. Sans le but ont déjà été.
Lengo na sababu iliweza kuwa nasi.
Voyons alors que le Seigneur quelque chose de nouveau.
Tunaona kwamba Bwana anaumba kitu fulani kipya kwa neema, na ni hiyo ndiyo ilipitikana kwa kila uamsho.
Ce qui s'est passé chaque réveil. Fait quelque chose tout ce qui est
Mungu alifanya kitu fulani katika mpya, na wale wote ambao waliokuwa tayari kuweza kuipokea waliweza kubarikiwa tena upya, na wakaweza kuongozwa kwa kilindi katika neno, na wakaweza kufurahi katika Bwana Mungu wao.
été parole réjouit Seigneur que
Na ni hiyo ndiyo tuliweza kufanya
nous aussi dans cette génération, nous, comme nous l'avons lu dans les Écritures, faire de la place quelque chose de nouvel.
nasi pia katika kizazi hiki. Sisi kama vile tulivyosoma katika Walawi hapa, inaomba kuweza kufanya nafasi kwa mambo mapya.
Louange et remerciements au Seigneur.
Shangwe na shukurani iwe kwa Bwana.
Que Dieu bénisse cœur de cet après-midi.
Acha Mungu aweze kutubariki katika saa hii ya nyuma mchana kati.
Peut-être encore il m'est venu à l'esprit que nous avons aujourd'hui une possibilité de baptême.
Akose naweza akose kusema, imenikuja kwa roho kwamba leo tuna uwezo ya kuweza kubatiza.
Nous avons déjà eu un baptême
Leo tuliweza kuwa na ubatizo jana katika mahali hapa, lakini akose kuna tena watu hapa leo ambao hawajue kama wanaweza kuwa hapa tena ingine mara ya pili hapa karibu.
mais peut-être il y a encore des gens qui ne savent ils pourront être une deuxième fois très bientôt. Peut-être que Dieu veut
Akose Mungu anataka ili muweze kufanya alama leo ya utiifu ya ujao katika kitendo katika mahali hapa.
aujourd'hui dans la action ce lieu. Pouvoir tirer tout ce qui est ancien, pouvoir commencer à avec Dieu,
Inaomba kuweza kuweka mwisho katika mambo ya zamani ili uweze kuanza tena kwa upya ama kwa bure pamoja na Mungu, kuweza kuanza upya.
c'est avec soi le vieux levain. Le Seigneur dit, voici, je fais toutes choses nouvelles.
Hauwezi kukamata pamoja na wewe vinyo ya zamani. Alisema kwamba Bwana alisema kwamba tazama nafanya mambo yote mapya.
Corinthiens chapitre un peu toute la pâte.
Bwana na Yesu Paulo anaandika Wakorinto wa kwanza sura 5 kwamba msifanye chachu ya zamani, kwa sababu uweze kumwisho kwa chachu ya zamani.
Pas une nouvelle de l'honnêteté et de la vérité.
Hauwezi kuwa mambo yote mambo ujanja na kweli.
Parmi nous n'ont pas encore été
Kama leo hapa kuna watu ambao hawajabatizwa mwala ya kibiblia katika jina la Yesu Kristo, leo mna heri ama bahati ya kuweza kufanya hivyo leo,
Seigneur Jésus, vous en avez la possibilité aujourd'hui. Il ne devrait pas être difficile pour une personne de se classer
na haiwezi kuwa vigumu kwa mtu kuweza kujiweka, kuweza kujiweka na kuweza kuiona mwale ya Biblia, kwa maana Bwana wetu Yesu anasema muwabatize katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, kulingana na Mathayo 18 mstari 19.
voir bibliquement. Seigneur Jésus dit, baptisez-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, selon Matthieu 29. La première question de même de savoir ce nom, c'est vrai
Sasa swali ni hii ya kuweza kujua jina hilo ni nani, ni kweli ama hapana?
ou non. Père, je le dis,
Baba, baba ni mimi niko baba, na nyinyi nyote mnajua kwa maana niko na watoto.
parce que
Mimi niko mwana kwa maana niko na baba yangu.
je suis marié.
Niko mwanaume kwa maana nimeoa, lakini sio jina langu.
Mon nom n'est pas
Jina sio heshima na sio matamshi.
une désignation, nom est une chose.
Jina ni kitu.
Dieu est Père
Mungu ni baba katika mbingu, alijifunua kama vile baba duniani ndani ya mwana na ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu.
dans le et en nous, mais ce même Dieu qui s'est révélé en Père,
Lakini huyo Mungu mmoja aliyejifunua kama vile Baba, Mwana na Roho Mtakatifu alijifunua tena ndani Ndani ya jina, ndani ya jina, ndani ya jina la Agano Jipya.
révélé dans un nom dans le
Na hilo jina ndiko juu ya majina zote, na hakuna wokovu mbali na jina hilo, jina la Yesu Kristo, kulingana Matendo ya Mitume sura 4 mstari 12. Na ndiyo maana watu wote waliweza kubatizwa katika jina la Yesu Kristo, wapagani na Wayahudi wote waliweza kubatizwa katika jina hilo. Na tukitambua kwamba ni katika jina hilo ambalo Mungu alijifunua katika kama vile Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ni vyepesi. Inaomba kuweza kufanya nafasi kwa kuweza kutoa yale yaliyo ya zamani ili uweze kuanza kitu kipya kilicho kipya. Na kwa hiyo ndio Mungu aliweza nataka kuweza kutupatia neema, kama sivyo hatutaweza kutambua njia za Mungu pamoja na kanisa katika wakati huu. Kuna watu wengi ambao wanaosema kwamba yale yaliyokuwa njema,
Ce qui était bon doit être bon pour nous.
kwamba iliyokuwa njema kwa zamani inapaswa kuwa njema kwetu sasa, lakini sio hivyo. Lakini sasa tunaishi sasa katika wakati wa mwisho.
Vivons dans les
Mambo yote ilikuwa imepaswa kupangwa mahali ya Biblia.
ordonnées
Mwisho inapaswa kufanana na mwanzo. Mafundisho yote ya kigeni yanapaswa kuwekwa pembeni.
déjà dans le premier âge de l'Église,
Katika kizazi cha kwanza, katika kizazi cha Efeso inasema kwamba uliweza kuwapima, ukawapima, ukapima wale wanaoita kwamba wao ni mitume na kwamba hawako wao, na ukakutana kwamba ni waongo, kulingana na Ufunuo 2 mstari wa 2. Kwa nini wao watu walikuja na wakasema eti nasi pia tuko wa mitume, nisivyo?
ces hommes
Na sasa waliweza kusikiliza ingine mara moja tena polepole, na hawakuwa ya kweli. Ndio walikuwa wakisema haikuwa kweli, na wewe, na ndio maana waliweza wakamwambia eti mwende mbali ninyi mko wa mitume wa uongo,
que le masque des
muna tu kivuli ama kifuniko cha wa mitume, nyinyi sio waliotumwa wa Bwana. Na kama sivyo mngeweza kuhubiri kama vivyo mngeweza kuhubiri yale wa mitume waliweza kuhubiri. Na ndio maana waliweza pale pale kuweza kutambua kama nasi hatuna haja ya kuweza kusikia, nasi paliweza kutambua kwamba ni kusema hatuna haja ya kuweza kusikia kelele kwa muda mrefu.
n'avons pas ici nous
Waliweza kuwatoa hiyo vifuniko vyao, wakasema eti mwende mkamate njia zenu, hamuwezi kubaki hapa. Kwa wakati walitaka tena kuweza kutaka kusikia maneno takatifu na safi ya Mungu. Kipimo ya mzuri ni neno la Mungu peke yake, haiwezi kuwa tofauti, na ni hiyo kipimo, na ni hapo,
c'est cela que tous, c'est à cela que tous
na ni kwa hiyo yote waliweza kupima. Kila mtu aliye wa Mungu anapaswa kutangaza yale yalikuwa yametangazwa katika Biblia, nasi tunapaswa kubatiza kama vile wa mitume waliobatiza, ni sivyo?
de Dieu nous n'avons pas autre chose.
Nasi hatuna kitu kingine, ndiyo, hatuna kitu kingine.
Fera-t-il quelque chose?
Mahali gani Mungu atafanya kitu fulani, kitu kingine pamoja na sisi? Hapana. Turudi kwenye neno, turudi kwenye mfano ya kibiblia ya maandiko matakatifu, naye atatufanyizia mambo haya yote. Ndiyo, katika kila mmoja katikati yetu atafanya mambo haya yote.
Chacun de nous,
Tutajua mambo vizuri. Mambo yote ambayo tunayofanya yanapaswa kutembea moja kwa moja na neno la Mungu, na pale sasa Bwana naye atatubariki, atatufanjulisha na ataweza kutugawanyia mambo mapya kwa neema.
Amen.
Amina.